Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba na mchezaji Lameck Lawi. Sote tunafahamu klabu ya soka ya Simba kupitia mitandao yao ya kijamii na sehemu zao ambazo wanatumia kutoa taarifa, waliweza kuthibitisha katika dirisha hili kubwa la usajili kumsajili mchezaji anaofahamika kwa jina la Lameck Lawi. Lameck Lawi ni mchezaji ambaye anakipiga katika klabu ya soka ya Costal Union ya Tanga akiwa anacheza eneo la beki wa katikati. Na mara baada ya Simba kumtambulisha mchezaji huyu, tunaona kwa upande mwingine Simba kwa sasa wachezaji wake wote ambao wamesajiliwa wapo kwenye pre-season pale nchini Misri, lakini Lameck Lawi hajaweza kuripoti katika kambi ya Simba Sports Club. Na kwa upande mwingine mchezaji huyu yupo bado na klabu ya soka ya Costal Union ya Tanga, ambapo sakata hili limekuwa ni sakata kubwa, ambapo taarifa za ndani zinadai kwamba Coastal walikubaliana biashara na klabu ya soka ya Simba, lakini Simba wao walichelewesha kulipa fedha za usajili, yani waliambiwa watoe fedha tarehe fulani, Simba wakapitisha muda ambao waliambiwa watoe fedha zile na Costal Union ya Tanga. Sasa kilichotokea mara baada ya Simba kufanya biashara na Coastal, kwa upande mwingine Simba wao mara baada ya kuchelewa kuweka fedha walikuja kuweka fedha katika tarehe nyingine ambayo si ya yale makubaliano ambayo Coastal walikubaliana na klabu ya soka ya Simba. Sasa kwa upande mwingine, habari za ndani kabisa ni kwamba mchezaji Lameck Lawi amepata ofa kubwa kutokea katika klabu kubwa nchini Ubelgiji. Kwa hiyo mara baada ya Simba kuchelewesha fedha, Coastal wao mara baada ya kupata ofa nyingine huko Ubelgiji, basi moja kwa moja wakaweza kuzirudisha zile fedha ambazo walizichukua kama sehemu ya kumuuza mchezaji anaofahamika kwa jina la Lameck Lawi katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Simba wao wanamtambua Lameck Lawi kama mchezaji wao kwa sababu kila kitu walishafanya na waliweza kukubaliana na mikataba ilishasainiwa, ndio maana wao Simba wakaenda kuweka fedha. Kwa hiyo Simba wao kwa sasa walichokifanya, wamekwenda kushtaki katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, wakidai haki yao kwamba Lameck Lawi ni mchezaji wao, wakiamini kwamba kila kitu cha kimkataba waliweza kukitimiza. Kwa hiyo ye Coastal sambamba na Lameck Lawi ndio ambao wameweza kukiuka matakwa ya mikataba ambayo waliweza kuisaini. Kwa hiyo kwa upande mwingine kupitia TFF, basi moja kwa moja kesi hii itaanza kurindima na moja kwa moja TFF watakwenda kutoa majibu Lameck Lawi msimu huu atakwenda kuchezea klabu gani, kwa sababu ukiangalia za ndani kabisa tunashuhudia kuna mashindano ya Kagame Cup yanaendelea na mchezaji Lameck Lawi yupo akifanya mazoezi na klabu ya soka ya Costal Union ya Tanga. Kwa hiyo kupitia hata meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali aliweza kwenda hadharani na kusema kwamba swala la Lameck Lawi ndo kama hivyo ambavyo inaonekana katika mitandao. Wao walimtambulisha kama mchezaji wao, lakini ndo hivyo Coastal wao wamekiuka matakwa ya kimkataba. Kwa hiyo kwa upande mwingine kesi itakwenda kurindima TFF. Kama ikishindikana TFF, basi itakwenda FIFA, ambapo FIFA wao ndio ambao watakwenda kutoa maamuzi, kwa sababu Ahmed Ally anadai kwamba mchezaji kwa nini asaini mkataba kama alikuwa ana nia ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Simba wanaamini wana haki juu ya mchezaji Lameck Lawi, huku Coastal wao wakiamini kwamba Simba walikiuka yale matakwa ya kimkataba kwa kuchelewesha kulipa fedha. Kwa hiyo ndio maana wakaamua kuzirejesha fedha katika akaunti ya benki ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, tuambie eneo la comment kwa upande wako kwa hiki ambacho kimeweza kujiri, una nini cha kumuongelea Lameck Lawi ambaye kwa upande mwingine ameamua kubaki Coastal, kwa sababu Coastal taarifa za ndani kwamba kuna klabu kutokea nchini Ubelgiji ambayo wametoa marupurupu ya fedha mengi kuliko yale ambayo Simba waliyatoa. Kwa hiyo hebu tuambie eneo la comment kwa upande wako, kwa sababu ukiangalia tayari Simba wameshamsajili mzao mwingine ambaye ni Abdulrazak Hamza ambaye amecheza katika vilabu pale Afrika Kusini na hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo huyo ndiye ambaye anakwenda kurithi nafasi ya mchezaji Lameck Lawi, lakini ndio hivyo Simba wao wamefungua kesi TFF. Kinachosubiriwa ni TFF kwa sasa kuweza kutoa majibu kuhusiana na mustakabali huu ambao kwa upande mwingine utakwenda kugonga vichwa vya watu. Kwa hiyo comment kwa maoni yako, unamshauri nini Lameck Lawi?